Chunga Karo, chunga.
Tony, wewe!
Karo, mashamba ni mengi sana ya kuboresha. Karibu.
Katika Shamba Shape Up
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up. Hey, sasa Tony, wakati walikuwa wanatengeneza hiyo reli hapa Tsavo, na kuambia wafanyikazi walianza kupotea mmoja baada ya mwingine.
Nini kwa kikiendelea?
Simba walikuwa wanangoja saa zile kambi imenyamaza, imetulia na kila mtu amelala. Alafu bila hata kuambia mtu, unashtukia tu amekuja pole pole na unachukua mtu mmoja.
Usifanye hivyo tafadhali.
Hiyo ni nini? Karibu kwa Shamba Shape Up. Wiki hii tuko Makindu katika kaunti ya Makueni.
Jina langu ni Phoebe Mwangangi na nimekuwa mkulima kwa miaka zaidi ya 20. Nimejaribu kubadilisha mitindo ya kilimo ili niweze kuambatana na vile anga imekuwa. Kile kilinivutia kulima kwanza ni chakula kwa nyumba yangu na kuwa ni biashara pia.
Ah, Mwangangi.
Jambo jambo.
Yes.
Phoebe,
Karibu sana.
Yes.
habari ya hapa?
Aha, Phoebe.
Karibu sana.
Mzima mzima,
Asante sana.
Karibu sana.
nashukuru.
Yes.
Hapa Phoebe tuko wapi? Kijiji chaitwaje?
Kijiji kinaitwa Ngukuni Village, iko Makueni County.
Hapa Ngukuni hii joto iko hivi tu.
Joto inakuanga hivyo.
Inakuanga hivyo tu.
Tumefundishwa mbinu kidogo kidogo, kuhifadhi udongo, kuhifadhi maji, na tunatumia hizo, tunalima tu.
Na basi una bahati, manake hayo ndio tutazingatia, na tuko na wataalamu wengine ambao watakuongezea maarifa hata zaidi ili ukuwe shaped up kabisa. Ehe.
Hiyo vizuri, nashukuru.
Lakini hatukuja peke yetu, tumekuja na nani Karo?
Wataalamu wako na tutajadiliana mambo mawili matatu. Lakini kabla ya hayo huwa tunahitaji mahali ambapo tunafanyia kazi. Tusikusumbue. Tuko na hema yetu huwa tunakita, tunafanyia mambo yetu hapo kidogo kidogo. Sasa mkikubali tupatie ruhusa tukite hema yetu alafu tuje tuonane baadaye.
Pahali ambao mtaona ni sawa, wekeni tendeni.
Tutembee kila mahali.
Tembee kila mahali,
Tembeni muone pale panastahili.
Asante sana. Asante sana.
mweke hema, mjipange ndio mwanze kazi.
Kabisa. Ng'ombe wa nyama hunawiri kwenye sehemu kavu, lakini ukiweza kufuga ng'ombe wa maziwa utaweza kupata pesa nyingi kutoka kwa maziwa.
Safari ya mifugo na sasa ng'ombe haijakuwa rahisi sana. Kwa maana nakumbuka kitambo tulianza na ng'ombe wale loko, wale wa kienyeji. Matamanio yangu ilikuwa niwe na maziwa. Nikaenda nikanunua ng'ombe wa Friesian ambaye anatoa maziwa kwa wingi. Ule niko na yeye sasa anatoa maziwa lita 6 kwa siku.
Hivi nilijua tu ningekupata hapa. Yaani jua ni kali, lazima ng'ombe wakule.
Hii ndio mambo tunapitia kila siku, kutengeneza hii chakula ya ng'ombe, kukatakata.
Sasa hii ni nini unampatia sasa hii?
Hii ni maganda ya mahindi iliyo mabaki ya maganda ya mahindi shambani.
No, sasa akikula hii anakupatia maziwa ya kutosha?
Ile tunapata tunashukuru.
Lakini ungetaka maziwa.
Ningetaka maziwa mengi zaidi.
Haya. Wacha pengine utapata suluhu.
Asante.
Sawa? Haya.
Nitafurahia.
Okay.
Haya.
Phoebe anataka kubadilisha na kuanza ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, lakini biashara hii hana uzoefu nao sana. Hapa kukiwa eneo kame, atafanikiwa kweli? Ndio maana tumemleta Bwana Muindi Afisa kilimo wa kaunti, kumwanzisha katika safari hii. Pengine ungemweleza Bwana Muindi una ng'ombe wangapi?
Niko na ng'ombe 8 wa kienyeji.
Kwani hawa ng'ombe wako wa kienyeji walikuwa wanakupatia maziwa kiwango gani?
Ni kama glasi moja.
Hiyo utanisamehe, lazima ningecheka kidogo.
Na huyu anakupea maziwa kiasi gani?
Huyu ananipea lita 6, 3 asubuhi, 3 jioni.
Vile ameumbwa. Hii conformation yake ni ng'ombe ya maziwa. Hii ni Friesian ambaye anaweza kupea maziwa kilo 20 kwenda juu.
Mr. Muindi, najua umeshakagua. Pengine ungetueleza kwa ufupi umeona nini?
Ng'ombe iko na umbo mzuri, lakini ukiangalia ngozi yake unaonaje?
Rafu rafu kidogo.
Rafu rafu. So kusema pengine ile chakula tunaipea kuna madini hayatoshi. Na ile aina ya chumvi unaipea.
Unaipea.
Tutaangalia tuone ni aina gani. Ndio tuone kama iko na yale madini ama ni ile chakula yenyewe haina ni madini ya kutosha.
Naam.
Kwa hiyo mambo ya chakula ambayo tunasema ni nguvu, iko ngumu kiasi. Ukiangalia iko hapa, ng'ombe anapata ugumu wa kuichukua na kuisiaga. Kwa hivyo ni vizuri kama unaweza isaidia kusiaga ile chakula kwa njia ya kutumia machini. Na kuna machini kama chaff cutter ama pulverizer ambayo ukiingiza pale itaponda ponda ile maganda ya mahindi ambayo ni ngumu kiasi.
Kwa ujumla, maeneo kame yana malisho makavu. Mashine ya kuchanja inakatakata malisho makavu kuwa vipande vidogo vidogo ambavyo mnyama anaweza kula vizuri.
Lakini tukiangalia bado ile iko hapa, hiyo maganda ya mahindi, ile nyasi iko hapa, na hiyo maganda
Na maharagwe.
ya maharagwe, kwa ng'ombe wa aina hii ndiye akupatia maziwa lita 20. Hii maganda ni ngumu. Atachukua muda mrefu kula mpaka atosheke ndiye akupatia maziwa. Kuna matiri inaitwa molasses. Utachukua molasses ndio uongeze, na kwa protini tuongeze urea. Uchanganye ile urea na ile molasses.
Tiba ya urea ni mchakato wa kuongeza mchachuzi wa urea uliopoa na urojo wa sukari nguru kwenye malisho makavu ili yawe rahisi kula na kuweza kumeng'enywa.
So hatari ya kuwa na chafu namna hii ni nini? Ng'ombe mwenyewe anaweza gonjeka. Ule ugonjwa wa matiti ya ng'ombe, ile ya mastitis. Na hii ni ugonjwa mbaya kwa maana itafanya maziwa yapungue.
Kutokana na Bwana Muindi, banda la sasa halitafaa kwani mvua zinakaribia. Phoebe atahitaji suluhu ya kudumu. Hivyo ameshauri jinsi ya kutumia banda la zamani kujenga zizi la ng'ombe. Kwa ushauri wote, ni muda wa kumhamisha ng'ombe wa Phoebe kwenye banda bora. Ni muda wa kufanya maboresho. Ni muda wa Shape Up. Bwana Mwangangi amekuja na mtu kukarabati mashine ya kuchanja lishe. Mashine ya kuchanja baada ya kuunganishwa, mabua ya mahindi yanaweza kukatwakatwa. Yamekatwakatwa na kuchanganywa na mabaki ya kunde. Hakika ng'ombe atafurahia mlo mpya.
Haijalishi uko katika mazingira gani, lazima uelewe hali ya hewa na jinsi utabiri wake unaweza kufaidi katika ukulima wako. Phoebe, nilijua lazima nikupate mahali ukifanya kazi.
Yes. Ndio kweli.
Na sasa mimi naona pande hii joto kali. Sasa hii ukulima wako unaofanya namna gani na hii joto yote?
Kutokana na ule ushauri nimepata kwa maafisa wa kilimo, nimeweka hii nursery bed chini ya hii greenhouse ambao ina hali ya anga ambao ni tofauti kidogo na pale nje.
Aha. Ujuzi uko nao, lakini unajua nini? Kuna jamaa fulani ambaye anataka kukutana naye ili mzungumze, na najua akisikia maneno yako pia atafurahia sana. Haya, tuende tukutane naye.
Ningependa kumwona, tukutane naye.
Anakugojea.
Asante.
Haya, tuende hivi tukutane naye.
Haya.
Twende.
Tangu nianze kushirikiana na mashirika, nimekuwa nikipata hata utabiri kutoka kwa shirika ya AgriSearch Ambao msimu uliopita walitupatia huo utabiri hata wiki ya weekly, ikawa kila wiki tunapata utabiri mpaka siku ambao mvua ilinyesha. Kwa hivyo ilisaidia sana.
Phoebe ameonyesha kuwa mkulima mjanja na ameendana na mabadiliko kwenye kilimo chake katika eneo hili kame. Tumemwalika Paul Murage kutoka idara ya hali ya hewa kuja kufanyia tathmini kile ambacho amefanya na kumwendeleza kimaarifa.
Bwana Murage hapa unamuona hapa, huyu amebeba mvua, ameibeba yaani utabiri wa hali ya hewa.
Na utaalamu
Bwana Murage hapa umejionea yapi?
Kitu ya kwanza kimenikaribisha kwa boma yako, kwa shamba yako, ni ile mashini yetu ya kupima mvua, kwa kimombo tunaita rain gauge. Vile vile na nimeona umeweza kuhifadhi maji ambayo imetoka kwa barabara. Umeona uko na kidimbwi umefanya mzuri, na kuna pahali ambapo matope ikikuja, ina maji inakuja inakaa kidogo. Ako na kidimbwi hiyo yake iko na maji mpaka saa hii, na ukiangalia pahali ingine na ni maji safi kwa sababu inamfanya toni hapa ni kusoma.
Wajua kwamba ule ujuzi ambao umeona akiwa nao, tungetaka pia upatie watazamaji wetu na wale wakulima wengine waweze kujua huu ujuzi. Tuanze kwanza na hiki kifaa cha kupima mvua, rain gauge.
Nimekuwa nikipima kila siku saa 3 asubuhi. Hiyo muda wote wa mvua nimepima kutoka siku ya kwanza ya mvua mpaka siku ya mwisho.
Na umeunakiri?
Nimeunakili mpaka niko na nakala iko hapa, ziko hapa, ziko hapa.
Hebu nione. Rekodi zote ziko hapa. Haya basi, rekodi zake ndizo hizi. Hebu tufafanulie za sema nini?
Tulianza sisi kupima mvua na kuweka rekodi kama hizi, kuna kila siku mwaka wa 1882, 1882,
Oh, long time ago.
Portraits in Mombasa.
Hizo rekodi bado ziko?
Siko hizo rekodi kama hizi za mkulima wangu. Ni vyema vile amenakili, hajaandika ati hakukunyesha, anaasha hivyo. Tarehe 1 hakukunyesha, tarehe 2 akanakili 9. Kumbuka milimita 20 ndio mwanzo ya mvua. Kwa hivyo hiyo mvua sasa ya hapa ilianza tarehe 3. Na nikiangalia iliponyesha tarehe 3 ikafuatwa na siku ingine 3 hakuna mvua. Ilianza tarehe 3 na ikaisha tarehe 13. Siku 40 peke yake.
Yeah.
Na nikijumuisha nimeona imekuja milimita 147.9, 147. Mvua dogo sana, dogo sana.
Aha, ni ndogo. Acha tuulize mkulima. Mkulima, sasa kulingana na hizi rekodi, wewe ulijipanga kivipi?
Kuna sehemu moja niliweka ile mitaro tunaita ripping.
Pasua au kurarua udongo kunasaidia kuhifadhi unyevu kwenye udongo kwa kuruhusu maji ya mvua kupenya ndani zaidi kwenye mistari na kuyatega ndani kwa matumizi ya mmea. Unapolima na kuondoa magugu, unafungulia udongo kupigwa na jua, hivyo kupoteza unyevu wa udongo. Ni muhimu sana kupanda kwa wakati. Kupanda kukiwa kukavu ni bora katika maeneo kame ili kuhakikisha unatumia kikamilifu kila siku ya mvua itakapopatikana. Tofauti ya siku 5 hadi siku 7 kunaweza kusababisha mimea kutofanikiwa. Ni muhimu sana kupanda kwa wakati. Kupanda kukiwa kukavu ni bora katika maeneo kame ili kuhakikisha unatumia kikamilifu kila siku ya mvua itakapopatikana.
Mavuno iliyotoka kwa rip lines ilikuwa inaridhisha zaidi kushinda hii imetoka kwa hii conventional, hii kawaida, njia ya kawaida ya kilimo.
Kama mnavyoona, kuna mengi yanayoendelea. Baada ya mapumziko,
Kifuatacho baada ya mapumziko, tunagundua njia mpya ya kisasa ya kupika na kujifunza jinsi ya kupanda maharagwe katika eneo nusu kame. Karibu tena katika Shamba Shape Up. Katika awamu hii tunajifunza jinsi ya kupika kwa haraka wakati tunaokoa nguvu na muda, na tunagundua jinsi ya kupata mavuno mazuri katika eneo nusu kame.
banda la ng'ombe linakarabatiwa kwa ajili ya ng'ombe wa Phoebe.
Sehemu hii ya Makindu ni kame na unastahili kupanda mimea fulani na ufanye usimamizi mzuri ili upate mavuno.
Ili kujikinga na mabadiliko ya hali ya anga, nimechukua mbinu tofauti tofauti.
Wow. Phoebe. Naona zao la mawele hapa, millet. Alafu hapa ni nini? Hizi ni
Hii ni maharagwe,
haya ni mavuno yote.
mavuno ya msimu huu ambao umeisha.
Lakini watu wanalalamika kwamba msimu huu mvua ilikuwa kidogo.
Kulingana na yale mawaidha tumepata kutoka kwa maafisa wa kilimo na ile mbegu nilipata, mimi nilipata mavuno.
Sasa mimi naona niende nikuje na mtaalam azungumze nawe ili aweze kukuongezea maarifa ili uweze kupata hata mavuno zaidi na bora kabisa.
Nitashukuru sana, nitashukuru.
Sawa sawa.
Kupanda mimea katika eneo nusu kame sio rahisi, lakini kuna mbinu zilizojaribiwa na kuchunguzwa na pia mbegu. Boaz kutoka SIAT yuko hapa kumsaidia Phoebe kufanya kilimo bora katika hali ngumu ya hewa kama hii.
Asante sana Boaz kwa kufika hapa, mkulima wetu hapa Phoebe.
Nashukuru. Asante.
Hebu tuambie umeona lipi katika shamba lake la maharagwe?
Ndiyo, mbinu za kupanda maharagwe ni tofauti. Unaweza panda maharagwe kama peke yake kwenye shamba, ile tunasema sole cropping, na pia unaweza changanya maharagwe na ukayakuza pamoja na mimea mingine kama mahindi, kama mtama, mawele na hayo mengine.
Phoebe, ulitumia mbinu gani wakati wa kutayarisha shamba lako ili kuchanganyisha mimea?
Nilikuwa ninaenda mistari miwili ya mawele, mistari miwili ya maharagwe. Kwa hapo nimechanganyisha mawele na maharagwe, haikuwa sawa na pale nilikuwa napanda maharagwe peke yake, ilikuwa kidogo.
Okay.
Na hivyo basi itabidi sasa kama yeye atabadilisha mbinu kidogo tu aweze kufanya nini? Kuongeza, tunaita ile tunaita strip cropping, ambapo anaweza panda hata kama laini 4 za maharagwe, aweze kuongeza na kama 2 za mawele ili aweze kupata nafasi kubwa. Hivyo ataweza kupata mawele na pia ataweza kupata maharagwe kwa kiwango ambacho ni kikubwa kidogo.
Utatuonyesha?
Nitawaonyesha bila shaka.
Tuonyeshe.
Twende.
Boaz ametuanzishia kwa kufanya mistari ya kupandia kwa kutumia madume.
Ripping ni mbinu ambayo inatengeneza mitaro kwenye shamba ambapo tutakuja kupanda mbegu, na mitaro hiyo ni muhimu kwa sababu inaweza kuhifadhi maji.
Haya basi, tuko tayari sasa. Tuanze kupanda.
Sawa.
Mbegu ya maharagwe aina ya Nyota inakuwa vizuri katika maeneo nusu kame na inakuwa tayari kuvuna ndani ya siku 70 tu. Kupata matokeo bora ya maharagwe na kuepuka kivuli kingi, panda mishororo 4 ya maharagwe na mishororo 2 ya mtama. Hii inaruhusu mimea yote kupata jua ya kutosha. Unapopanda, kwanza mimina mbolea katika mistari na changanya na udongo. Tumia mbinu ya kunyunyizia kwa ajili ya mbolea ya kiwandani. Hii inafanya vema, kwani mbolea inakaa kwenye mistari na pia ni haraka. Changanya hii na udongo na samadi. Panda mbegu za mtama na maharagwe na funika kwa udongo.
Kazi ya kutengeneza banda la ng'ombe linaendelea.
Uboreshaji inaendelea. Kazi ni mingi, kufanya ukuta, vilishio, kiingilio kipya na mengine mengi. Bila shaka Kamau anafurahia. Kupika kutumia umeme sio lazima iwe bei ghali. Kuna njia nyingi za kupunguza gharama.
Katika hali ya kawaida tunatumia kuni, tunatumia makaa. Kuni ndizo hizo na moshi, makaa ndio haya hataki kuwaka. Sasa inanichukua muda kitambo nitayarishe kile chakula, pengine ulikuwa unaenda kwa mkutano wa mama unachelewa.
Phoebe!
Yes.
Phoebe! Hey, nakwambia nimekutafuta.
Nilikuwa hapa natayarisha chakula cha mchana. Githeri, maharagwe na mahindi utachemsha kama masaa 3 hivi na itakuwa sawa.
Masaa 3?
Itakuwa sawa.
Hii ndio ile mnaita muthokoi? Phoebe, nakuja. Sawa, sawa. Kupika moja kwa moja kutumia stima hakuhitaji kuwa ghali. Kuna njia kadhaa za kupika ambazo zinaweza kuokoa au kupunguza gharama za stima. Kutuhakikishia, tumemwalika fundi wa stima Mwale. Kabla ya kutumia stima kwa ajili ya kupikia, kwanza unatakiwa kuhakikisha kwamba mfumo wa nyaya katika nyumba yako imefanywa sawasawa. Kipitisha umeme ardhini inahitaji kusafishwa. Kisitisha umeme au fuse hakiko. Ni hatari sana hii. Kukiwa na tatizo, stima haitakatika na inaweza kuleta athari kubwa kwa vifaa vya umeme au hata kusababisha moto. Vyanzo au socket ya jiko la kuokea inahitaji kubadilishwa kwani ina shida kusababisha nyaya kuyeyuka. Baada ya kukaguliwa mfumo wa nyaya na upo katika hali nzuri ya kufanya kazi, ilikuwa muda wa kumwita Wairimu kutoka kampuni ya KPLC. Yeye hufurahia mambo haya kuhusu mbinu za kupika za kuokoa umeme. Unapika ukitumia kuni?
Kuni ama makaa.
Ama makaa. Wacha nikuulize, na vile kuna joto na pia kuna shida ya mabadiliko ya tabia nchi. Hiyo joto imekuwa jingi sana. Sasa tukikata hii miti yetu yote tutabaki na nini?
Japokuwa kuna gas na stima.
Ndio nilikuwa nataka nikuulize, naona stima.
Lakini hiyo makaa ndio natumia zaidi na kuni.
Na sasa ndio maana Wairimu yuko hapa. Atueleze kama ni haki kweli kukata hii miti tuendelee kutumia kuni. Kwa hivyo Wairimu, leo umekuja na suluhisho gani?
Wacha niende.
Yaani hata utuambie.
Asante. Wacha niende.
Naona masufuria, naona sijui nini.
Sufuria na kativi.
Ameleta TV.
Kasufuria na kativi.
Sasa TV ndio tutatumia.
Hii TV yangu inapika.
Hebu acha tufunue hii. Kwani ni keyboard? Leo tunataka kupiga piano. Una uhakika hii kitu inapika?
Tapika, si tutaona.
Iko flat sana. Haina pale ya kushikilia sufuria.
Kwa hivyo hebu shikilia kidogo hivi. Umesikia kama iko na uzito?
Haina uzito.
Sasa tusahau hii kitu.
Iko nyepesi sana hii.
Hii kitu wachana nayo. Wekelea hapa.
Umesema ya kale yamepita.
Hii ndio tunapika nayo sasa. Tena inapika tu na sufuria zake pekee.
Oh, ndio hizi sasa. Huwezi tumia sufuria hii ya kawaida hii tuko nayo.
Hapana, hapana, hapana. Hiyo hatutumii za aluminium, unatumia za stainless steel.
Kwa nini?
Hii ni induction cooker.
Oh, inaitwa induction cooker.
Yes.
Okay.
Sasa Wairimu umesema induction. Inamaanisha nini haswa?
Induction inatumia kama magnet, hiyo ya magnetic waves. Kwa hivyo hata ukitaka kujua kama sufuria yako ni stainless steel, beba ka magnet kwa mfuko. Ukienda pale kwa muhindi unaekelea, ikishika unajua hiyo ni halal. Sasa hiyo ndio unatumia. Na unatumia kifaa sufuria ile iko flat kabisa. Kwa sababu mahali inashika jiko ndio mahali itapika.
Jiko la moto linatumia sumaku kutengeneza moto. Sehemu ya ndani ya jiko kuna nyaya mkunjo za shaba. Likiwashwa, nyaya mkunjo za shaba zinatengeneza uwanja wa sumaku ambayo ukiwekwa pamoja na sufuria ya kupikia unapasha moto sehemu ya chini ya sufuria kwa haraka. Wanaifanyia majaribio kwa kupika kitu kwa haraka. Kila sahani katika jiko inafanya kazi kivyake. Washa na elekeza kiwango cha moto unayotaka. Ndizi zikaanza kuchemka mara moja. Sufuria inapoinuliwa linajizima lenyewe. Wakati ndizi zinaiva, tunakaanga mboga mboga. Inachukua dakika 9 tu kupika mboga mboga na dakika 10 kupika ndizi. Tumetumia jumla ya kipimo cha stima cha 0.026 za stima. Ukipiga hesabu Ni sawa na shilingi 20. Hii ni takriban senti 52 kwa upishi wote. Hii ni gharama nafuu kwa chakula cha watu watano. Furahia chakula chako.
Hii chakula iko
Iko tops.
Banda la ng'ombe la Phoebe limekamilika na ng'ombe wake ana banda nzuri. Tumejenga banda lenye nafasi ya ng'ombe watatu kadri atakavyoongeza mifugo yake. Sehemu tatu za kupumzika, sehemu tatu za malisho na kinyweo. Paa limeinamishwa ili kuondoa samadi wakati wa mvua. Kuna mtaro wa maji taka mzuri na shimo la kukusanya taka. Kazi ya kuandaa shamba kwa ajili ya kupanda imefanyika, na Phoebe ana njia ya kisasa ya kuandaa mlo wake.
Asante Shamba Shape Up, karibu tena. Nashukuru sana Shamba Shape Up, tangu mwingie kwa hii boma mabadiliko yamekuwa mengi, mawaidha tele tele, hata tumejengewa hii nyumba ya ng'ombe ambao itabadilisha sio maisha ya ng'ombe peke yake, hata maisha ya familia.
Bwana Magangi, Shamba Shape Up wamekuwa nawe hapa.
Yes.
Sasa wewe wamekupendeza na ungetaka turudi tena?
Kama ingewezekana hata leo mungeenda.
Tukae hapa.
Tungekaa hapa kesho, kesho kutwa ndio niridhike. Asante.
Haya, kwa hivyo sasa kutoka hapa tunataka kusema kwa heri.
Asante, asante, asante.